Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, innal abda, kwa hakika mja, idha udhiya fi qabrihi, anapowekwa katika kaburi lake, yani anapokwisha kuzikwa, watu washamtia mchanga, watawalla anhu ashabuhu, wakawa wanaondoka sasa, wale watu wanatawanyika kwenda zao, innahu la yasmau kar'a ni'alihim, huwa yeye anasikia michakato ya viatu vyao, michakato ya miguu yao. Ndugu zangu katika imani, hakika kaburi linatisha. Hakika siku ya kwanza ya kutiwa katika kaburi ni siku moja inayotisha sana. Baada ya kuwa umeishi katika maisha ya dunia, umezoeana na watu, umezoeana na familia zako na marafiki zako, kisha watu wanakwenda kukuingiza katika kaburi, wanakufukia na mchanga, wanaondoka, wanakuacha peke yako. Allah subhanahu wa ta'ala hukujalia pale katika kaburi lako ukasikia ile miguu yao wakati watu wanaondoka, na ukajua kabisa kwamba sasa nimeachwa peke yangu, hakuna kitakachokusaidia pale isipokuwa matendo yako mema peke yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema. Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie makaburi yetu yawe mabustani katika mabustani ya peponi, wala Allah subhanahu wa ta'ala asiyajalie makaburi yetu kuwa mashimo katika mashimo ya Jahannam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.